Ni wakati mwingine tena mwanamichezo wenzetu, karibu kunako Data Sports no bla bla. Nahodha wako naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa hawa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kwelikweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Niko na mchambuzi mwaliko ndani ya studio hizi za Data Sports, Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Naam.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana Sisco.
Ndio bana.
Yeah.
Wananchi wakati wanaendelea kushangilia na kufurahia kweli kweli ubingwa wao wa 29, sio masala 29, lakini mara ya pili sasa mfululizo wanaendelea kuchukua taji hili la NBC Premier League.
Yeah. Na tisa. Yeah, ni kweli. Yeah. Yeah.
Ukitazama mchezo ambao umefanya wananchi kutangazwa kuwa mabingwa rasmi sasa dhidi ya Dodoma Jiji, kuna nyota kadhaa wamepata kuonyesha kiwango bora kweli kweli, lakini ukiambiwa wataje, sidhani kama unaweza kumwacha Mudathir Yahya.
Mabingwa. Yeah. Yeah. Ni kweli. MUDATHIR Yahya Abbas. Yeah.
Yes, ni miongoni mwa wachezaji ambao wameng'ara kweli kweli. Hakucheza dakika 90, dakika 45 tu zimemtosha yeye kuteka show na kuwapa kile ambacho wananchi wanakihitaji.
Yes. Kuteka show. Yeah.
Sio kuteka show tu hivi hivi, amefunga pia mabao mawili kati ya manne ambayo wananchi wameyapata, na mabao yake yote muhimu, naweza kusema hivyo, japokuwa yote manne muhimu, lakini yake yalikuwa muhimu.
Yeah. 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 Yeah.
Goli la pili ambalo Yanga anakwenda sasa kusawazisha ili iwe 2-2, anafunga yeye, na goli la kukata matumaini kabisa ya Dodoma Jiji, goli la nne anafunga yeye.
Kalipiga yeye. Sawa sawa. Anafunga yeye. Sawa sawa.
Kwa ujumla, kiwango ambacho kimeonyesha Mudathir Yahya, fomu yake iko vipi? Ni leo tu unaweza kusema kwamba ni siku njema kwake kazini, au ni mwendelezo wa kile ambacho anakifanya mwamba huyu?
Yeah. Jibu la pili ni sahihi zaidi ninavyoona mimi kwa mtazamo wangu.
Ndio.
Anaendeleza kile ambacho ameshakionyesha tangu atue Yanga mwezi wa kwanza. Unajua yeye amesajiliwa katika klabu ya Yanga wakati wa dirisha dogo akiwa free agent, hana timu, yupo tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini anachokifanya kwa kweli anaonyesha kabisa kwamba wale watu wa Yanga waliotoa wazo na hatimaye kumsajili basi walikuwa sahihi kuliona jicho la mbali, kwa sababu kumsajili mchezaji ambaye hana timu inahitaji moyo, inahitaji ufuatiliaji wa karibu, hasa kwa timu kubwa kama ya Yanga ambayo ina malengo makubwa katika msimu, ikiwamo kuwania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kwenye kushiriki michuano ya kimataifa ambayo mpaka sasa wako nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia wako nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Sasa timu yenye malengo kama Yanga lazima wachezaji na wasajili basi ni wa kaliba ya juu.
Yes.
Mudathir Yahya Abbas kwa sababu anamfahamu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ameshawahi kucheza kwa misimu kadhaa, ameonyesha kiwango bora, amekuwa mchezaji wa timu ya taifa, amekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar, mara zote amekuwa katika kiwango bora tangu akiwa Azam.
Ndio.
Lakini hilo ndo lililofanya wapate ujasiri wa kumsajili, naye anawalipa kwa sababu katika mechi hiyo dhidi ya Dodoma Jiji kwake ilikuwa ni siku ya furaha zaidi, kwa sababu licha ya kwamba ameiwezesha timu iliyomwamini na kumsajili na kumpa nafasi ya kucheza ya Yanga kutoa ubingwa, lakini pia akafunga mabao mawili safi.
Ndio. Ndio.
Mabao mawili yenyewe amefunga na tunasema na weaker foot, yani mguu ulio dhaifu kwake, kwa sababu kwa watazamaji wasielewe vibaya, ni kwamba kwa wachezaji karibu wengi ni kwamba wana miguu ambayo ni imara zaidi, ina nguvu zaidi, napiga mashuti zaidi, wanafanyia maamuzi, lakini miguu mingine inakuwa ni ya kusaidia huo mguu mwingine katika kufanya maamuzi, ni tunasema weaker foot.
Dhaifu kwake. Yes. Ndio. Yes.
Kiswahili sasa tutasema mguu dhaifu kinguvu kulinganisha na mwingine.
Ndio.
Wachezaji wanakuwa na mguu wenye nguvu wa kulia, tunasema right footer, mguu wenye nguvu kushoto, left footer. Sasa Mudathir Yahya Abbas mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, lakini amao mabao alofunga mazuri sana yote kayafunga kwa mguu wa kushoto.
Wa kulia, yes. Wa kushoto, ndio.
Tena kikumbuka lile la kusawazisha alivyogongeana na Walid Mzize na hatimaye kupiga kwa kuchagua na kulenga kwa mguu ambao unaonekana kwamba kwake ni dhaifu, ni kazi kubwa sana alifanya.
Ndio.
Lakini hata bao la pili kwake ambao ni la nne kwa Yanga alifanya kazi kubwa sana, ikiwamo ya kumpiga chenga kali Mgeveke, wenyewe wanamuita Mgevinho kwa kulinganisha na majina, yes, majina ya Kibrazili la utani, alikwenda chini namba 8 mgongoni, halafu akapiga vizuri sana na huo mguu wa kushoto, mguu dhaifu.
Joram Mgeveke huyo. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lilikuwa mabao mazuri kwa mguu ambao ulimfanya ashangilie zaidi, kwa sababu sio mguu wa kulia.
Yes.
Lakini kingine ni kwamba ameyafunga mabao hayo katika klabu ambayo waliachana kabla ya kuwa huru, akakaa karibu nusu msimu kabla ya Yanga kumsajili katika kipindi cha Januari.
Namaanisha uwanja wa Azam Complex Chamazi pale ambako yeye ndiko alikuwa kwa miaka kadhaa akiitumia klabu ya Azam.
Azam Complex. Yes. Ndio.
MUDATHIR Yahya Abbas ambaye taarifa rasmi zilizoko kwenye public, kwenye umma ni kwamba ana miaka 27. Ameonyesha kiwango kizuri sana Yanga, sio tu katika ligi kuu. Unajua katika ligi kuu kabla ya mechi dhidi ya Dodoma Jiji alikuwa tayari ameshacheza dakika 355.
Ndio.
Tayari alishacheza mechi 8, si ndio? Lakini kitendo cha kucheza tena katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji ametimiza dakika 400, mechi 9.
Ndio.
Si mchango mbaya, mchango mzuri katika klabu yenye ushindani kama ya Yanga. Lakini yote 9, 10 ni kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Tunamaanisha ile michuano ya CAF ambayo Yanga imefika nusu finali.
Yes.
Miongoni mwa wale ambao jitihada zao zimewezesha Yanga kutimiza lengo la kufikia hapa walipo, kuingia nusu finali ikiwa ndio timu ya kwanza Tanzania kuingia hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho la Afrika CAF tangu lianzishwe mwaka 2004 baada ya kuunganishwa kwa mataji ya kombe la washindi barani Afrika na kombe la CAF lililoanzishwa mwaka 92, lakini likaunganishwa na hilo kombe la washindi kuanzishwa kombe la shirikisho.
Ndio. Ndio, na kombe la CAF. Yes. La washindi.
Yanga ndio timu ya kwanza kuingia hatua ya nusu finali.
Ndio.
Sasa imefika hapo, wachezaji iliyowatumia na wameng'ara sana katika michuano hii mpaka kufikia hapo ni pamoja na MUDATHIR Yahya Abbas.
Ndio.
Na hili linathibitishwa na ukweli kwamba amecheza mechi zote 9. Yaani kwa maana 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali walizocheza dhidi ya Rivers United na moja ya kwanza ya nusu finali dhidi ya Marumo Gallants. Si ndio?
Ndio.
Katika mechi 9 hizi ameanza mechi 6, lakini ameingia katika mechi 3, lakini akatoka katika mechi 4. Kwa jumla ni mechi 9 kwa ujumla.
Ndio.
Lakini katika mechi 9 hizo amecheza dakika 503. Kwenye dakika hizi 503 MUDATHIR Yahya Abbas amefanya majukumu yote kwa usahihi, kwa maana ya kiushambuliaji lakini pia ya kiulinzi kwa timu yake.
Ya kiulinzi, yes.
Katika ushambuliaji MUDATHIR Yahya Abbas tayari ameshapiga mashuti 5 kuelekea lango la wapinzani.
Ndio.
Katika mashuti 5, matatu yamelenga lango, ambayo hapo tunasema shooting accuracy ni 60%, kwa sababu matatu katika matano yamelenga lango. Sorry. Na katika mashuti hayo matatu yaliyolenga lango, MUDATHIR Yahya Abbas amefunga bao moja.
Ndio.
Kama unakumbuka, mechi ilionekana kuwa ngumu katika kundi lao dhidi ya TP Mazembe, kwa sababu wakati wakipanga makundi CAF, TP Mazembe ndio ilikuwa potiwani, inaonekana ndio timu kubwa katika kundi lile la Yanga, kundi D.
Ndio.
Kwa sababu by then wakati inapangwa TP Mazembe ni kwa timu namba 8 kwa ubora barani Afrika, ina alama 30 na nusu. Sasa si mechi ya kitoto. Katika mechi hiyo kwenye uwanja wa Mkapa, MUDATHIR Yahya Abbas aling'ara sana. Mwalimu Nabi alimwanzisha. Katika dakika ya 11 alifunga bao hili. Lakini alikuja kutoka baadaye, si ndio?
Ndio.
Lakini alifanya kazi kubwa sana. Aliyetoka aliyempisha alikuwa Kisinda. Kama unakumbuka, yeye ndo alikuja kufunga bao la tatu Kisinda. Si ndio?
Ndio.
MUDATHIR Yahya Abbas. Lakini licha ya mashuti matano, mashuti matatu alilenga lango, kafunga bao moja, ameshapiga cross moja MUDATHIR Yahya Abbas.
Ndio.
Hayo yote ni majukumu ya kiushambuliaji.
Ndio.
Lakini ameshapiga pasi 203. Pasi 203 hizi baadhi amezipiga katika eneo lao, baadhi katika eneo la wapinzani, nusu ya pili ya wapinzani.
Ndio. La wapinzani. Yes.
Sasa zile alizopiga kwa upande wakiwa katika eneo la wapinzani, kwa maana wanashambulia, amepiga pasi 146. MUDATHIR Yahya Abbas. Si unaona hizo takwimu zake. Lakini sio hilo tu, katika majukumu ya kiulinzi MUDATHIR Yahya Abbas tayari ameshacheza tako 12. Tackling kwa watazamaji wako kwa faida yao ni kwamba ni kitendo cha mchezaji kuingia uvunguni kwa mchezaji mwingine kuchukua mpira kwa maarifa makubwa sana bila kufanya faulo.
Ndio.
MUDATHIR Yahya Abbas kama ilivyo wachezaji kadhaa waliokulia katika misingi ya soka ya utotoni mpaka ukubwani Zanzibar, wazuri sana katika tackling.
Ndio.
Yaani wachezaji wengi wa Zanzibar, hapa nazungumzia Ibra Bacca, yes, hata kina Banka, Cannavaro, yes, Feitoto akiwa anacheza kama kiungo wa ulinzi, wazuri sana katika tackling.
Kuna Nadri Talib wale Cannavaro Enzizo, yes.
Sijui imetokea tu au sijui vipi, akiwa wazuri sana. Sasa na yeye katika mechi 9 hizi ambazo amecheza dakika 503 ameshafanya kwa mafanikio tackling, kuchukua mpira kutoka uvunguni bila kufanya foul mara 12.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Lakini vile vile kuna kitu tunaita interception. Interception ni kupora mipira, kutibua mipira kutoka kwa wapinzani kwa kutumia maarifa makubwa sana.
Ndio.
Unafanya anticipation makadirio. Wanapopasiana baina yao kwa wao, mchezaji mmoja kwa mchezaji mwingine wa upinzani, wewe unaingilia na kwenda kuchukua mpira, au unaenda kutibua, au Kuchukua kwingine ni kwamba pale ambapo mchezaji wa upinzani anautuliza tu, umefika, unauchukua kwa maarifa makubwa, au anaukokota, anafanya dribbling, unamzidi maarifa, unaenda unauchukua, si ndio?
Ndio. Yes.
Sasa yeye hizi interception ashafanya mara sita, maana hizo nilizozielezea ni aina ya interception, ashafanya mara sita Mudathir Yahya Abbas.
Okay. Abbas.
Lakini kuna kitu tunaita clearances, ndio ile ya kubutua, kusafisha, kuosha, kuondoa katika eneo hatarishi la lango lenu ili uende sehemu salama.
Kubutua, kuosha. Ndio.
Ukienda huko uende nje, sawa, umfikie mchezaji wa upinzani, sawa sawa, alimradi umeokoa timu.
Umfikie mpinzani, umfikie mchezaji mwenzio. Okay.
Mudathir Yahya Abbas ameshafanya hizi mbili. Kumbuka matumizi yake kwa Mwalimu Nabi huwa anamtumia wakati mwingine kama namba 10, kama kiungo mshambuliaji atokea pembeni, wakati mwingine kama kiungo wa ulinzi.
Ndio.
Ndio maana unamkuta kote huku yupo na anafanya vizuri sana.
Ndio.
Huyu ndo Mudathir Yahya Abbas ambaye sasa kwa kiwango chake hiki unaona kwenye ligi kuu alikuwa amecheza, nimesema dakika 355, lakini alikuwa hana bao kwa mechi 8.
Abbas. Ndio.
Lakini leo hii anacheza mechi ya 9, anacheza kwa dakika 45, anafunga mabao mawili katika siku muhimu, mabao ambayo mwisho wa siku yamewezesha Yanga kukamilisha safari yake ya ubingwa msimu huu.
Mabao mawili. Yes. Ndio.
Wamebakiza mechi mbili ambazo hizo ni za kukamilisha ratiba tu, kwa sababu hata wakifungwa zote pointi 74 walizonazo kwa mechi 28 hakuna timu inaweza ikaifikia Yanga. Kwa sababu ya pili, Simba ikishinda mechi zote mbili zilizosalia itafikisha pointi 73.
Ndio.
Yanga ana pointi 74, lakini ameifanya Yanga itimize mabao 56 kwa sababu kabla ya hapo, kabla ya mechi hii Yanga ilikuwa na mabao 52. Leo amefunga mabao 4 dhidi ya Dodoma Jiji, yeye akiwa amefunga mabao mawili, manake mabao 56. Lakini kwenye pasi kwa mfano nikikumbusha mechi dhidi ya Marumo Gallants, Mudathir aliingia katika dakika ya 67 katika yale mabadiliko aliyofanya mwalimu wachezaji wanne kwa mpigo.
Ndio. Ndio.
Mudathir Yahya basi alikuwa mmoja wapo. Aliingia pamoja na sababu nyingine za kocha Nabi katika kufanya mabadiliko yale, ilikuwa ni kurejesha utawala wa Yanga katikati. Kama unakumbuka vizuri, mechi hii dhidi ya Marumo kwa Mkapa, pasi nyingi zilipigwa katikati ya uwanja.
Ndio.
Pasi kwa ujumla zote zilipigwa 988, Yanga walipiga pasi 491, Marumo Gallants wageni walipiga pasi 497. Katikati katika pasi hizi zilipigwa pasi 483.
Okay.
Yes, upande wa Marumo Gallants kule, yani kwenye eneo, kwenye lango la Marumo Gallants zilipigwa pasi 323.
La Marumo, yes.
Upande wa Yanga zilipigwa pasi 182, katikati 483. Sasa kipindi cha pili mwalimu aliona Nabi kwamba pale katikati utawala unaanza kuhama. Marumo Gallants wanakuja juu wakiongozwa na yule namba 17 mgongoni, anaitwa Mohomi, Lucky Mohomi, lakini alikuwa anashirikiana na mwenzake Edgar Diala Manaka, walikuwa wanaendelea kuchukua utawala katika eneo la kati.
Yes. Ndio.
Kwa mwalimu, miongoni mwa suluhisho la kuhakikisha utawala hauendi kuwa wa Marumo na kuiletea shida timu yake, mabadiliko yake ni pamoja na kumuingiza Mudathir Yahya Abbas, fresh legs. Matokeo yake alipoingia alileta impact kubwa sana pamoja na wenzake walioingia. Yanga ilirejesha utawala na yeye alishiriki katika kutoa pasi muhimu. Katika dakika zile alizoingia kuanzia dakika 67 mpaka mechi kuisha, aligusa mpira mara 24. Katika mara 24 alitoa pasi 21.
Ndio.
Katika pasi 21 zilizofika pasi 17.
Okay.
Najua wewe unapenda nikukumbushe hizo pasi zimeenda kwa nani.
Yes.
Leo kabla hujaniuliza nitakutajia tu.
Sawa.
Yes, pasi zake 17, 6 alimpigia Bernard Morrison, pacha wake katika kuingia, si ndio?
Ndio, sita. Ndio.
Bernard Morrison alimpa pasi 6.
Ndio.
Unaona kabisa pasi hizi mwelekeo wake ni wa mbele, kujenga mashambulizi ya Yanga, wala sio ya kurudisha rudisha nyuma.
Ndio.
Morrison pasi 6. Lakini mbali na Morrison mwingine alikuwa amempa pasi nyingi. Kuna Morrison pasi 6, kuna Sure Boy, Salum Abubakar Sure Boy alimpa pasi 5 katika pasi 17 hizo.
Ndio.
Kwa hiyo unaona hizo pasi 11.
11.
Walid Mzize alimpa pasi 3. Ngapi hizo?
14.
Wote wa mbele mbele hao, si ndio?
Ndio.
Like Sure Boy mwenzake katika kwenda kupeleka mashambulizi.
Ndio.
Walid Mzize pasi nimekwambia 3.
3.
Mayele pasi 2. Mayele ni mshambuliaji wa kati. Unaziona nazo zinakwenda wapi?
Mbele.
Mbele. Jumla ngapi hizo?
15.
15? Hapana.
Kwa sababu nimekwambia 6 Morrison,
13 inakuwa.
tuendelee vizuri taratibu.
6 Morrison, 5 Sure Boy, 11.
Morrison 5 Sure Boy 11, 3 kwa Mzize Walid 14, sawa.
Ndio, 14. Ndio.
Mayele pasi 2, Joyce Lomalisa Mutambala pasi 1, naye pia ilikuwa kwenda mbele, kwa sababu pale wakati anapandisha mashambulizi kwenda kufanya mambo yake ya kumimina maji, waziri wa maji, kwa sababu aliingia baada ya kutoka Kibwana Shomari.
16. 17. Ndio. Ndio.
Walishamchosha kule upande wa kulia wa Marumo, kushoto kwa Yanga, Mfo Mvelase nambari 24. Matokeo yake alipoingia Lomalisa Mutambala, lengo aende akatumie kule ule upande ambao Mvelase alikuwa ameshachoshwa na nani, na Kisinda na Jezu Moloko walikuwa wakimuendea kwa kupishana kule.
Na Kisinda.
Kwa hiyo alivyoingia Joyce Lomalisa, ukitajwa pasi ya Joyce Lomalisa kutoka kwa Mudathir Yahya Abbas, manake ile ambayo ya kwenda kupiga cross. Jumla hizo zilikuwa pasi 17.
Ndio.
Huyu ndiye Mudathir Yahya Abbas. Kwa takwimu nilizokupa na mchango wake kwa Yanga, unaona kabisa kwamba Yanga walifanya uamuzi sahihi sana kumsajili katika dirisha dogo, kwa sababu haishii tu kwa bench, bali amekuwa sehemu ya mafanikio ya Yanga hivi sasa.
Yes.
Wako kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam, wako kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, na sio tu nusu fainali, washatanguliza mguu mmoja kwenda fainali, kwa sababu mechi ya kwanza kwa Mkapa washaifunga Marumo Gallants mabao 2-0, lakini kubwa zaidi washachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ukiwa ni ubingwa wao 29 kihistoria, lakini pia ubingwa wa pili mfululizo, kwa sababu msimu uliopita pia waliuchukua.
Marumo bao 2-0. Yes. Ubingwa.
Ni perfect match, ni muunganiko wa klabu na mchezaji ulioshamirishwa vyema sana, kwa sababu Mudathir naye anatoa ubingwa hatimaye, lakini Yanga wanatoa ubingwa kwa mchango ambao miongoni mwa wachangiaji wakubwa ni pamoja na Mudathir Yahya Abbas.
Ndio. Ndio. Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Shukran jazilan.
Sawa.
Yes.
Yes, ni mwamba huyo Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Pia unaweza kumfuata kupitia Instagram yake Ramadhani_Mbwaduke ili upate taarifa bora kwelikweli za michezo na burudani. Mimi naitwa Nicholas John, tukutane tena muda na wakati mwingine. Natosha kusema kwa heri.